Hatimaye tunasongeshwa mbele na Mbena Babalao Movie Studio kama kawaida. Anapatikana Dar es Salaam mtaa Ngoma pale. Ofisi ya kwanza inapatikana mtaa wa Sako na ya pili inapatikana mtaa wa George. Ni muuzaji wa single movie mpya pamoja na season miendelezo kuanzia siku ya Jumatatu na Jumanne unajipatia zile movie zote HD kali kabisa. Lakini pia na flash disk, memory card, card reader, CD pamoja na DVD empty. Huyu ndio wa kwanza tunaanza naye, hatimaye wengine wanafuata katika moto mkali hapa. Ni bonge ya season mpya kabisa kutoka Korea. Baada ya kuweza kuimaliza Tell Me What You Saw, sasa mrithi wake huyu hapa ni mashine zaidi na The King himself. Kumbuka inapatikana Full Respect Family na sio sehemu nyingine. Hoho, kuna shughuli asikuambie mtu, wewe tulia popo ulipo. Lakini pia kuna season nyingine mpya itaandamana na hii.
Cheza kama monkey. Vunja kide.
Zote ni za kuzitafuta, zipo sokoni, ni Full Respect Family na sio sehemu nyingine.
Kimewanasa wana tapa tapa.
Ni shida. Okay. Na tujiunge katika moto mkali, ikiwa ni katika sehemu ya kwanza. Tunaanza kama ifuatavyo. Yepo ni sehemu ya kwanza, series wanaita RUGAL. Nini maana ya RUGAL? Tuanzie katika ile eneo, kuna maandalizi yalikuwa yakiweza kufanyika. Nafikiri kulikopo na maandalizi ya ndoa hapa, harusi kati ya watu wawili walikuwa wakiweza kupendana sana. Huyu ni mtaalamu wanaweza kumuita Kang Jingbong. Kang Jingbong ndio star wetu katika moto huu hapa, na hii ni katika sehemu ya kwanza, mwanzo mwanzo kabisa. Alipomtazama mkewe alikuwa amependeza kweli kweli, kwa macho fulani ya bashasha, tabasamu zito, mambo yanakwenda namna hiyo. Leo ilikuwa ni siku yake ya ndoa.
와우.
Wow. Utasema nini kingine kwa mwanamke unaweza kumpenda zaidi ya kuweza kumsifia tu kutokana na uzuri aliokuwa nao? Binti huyo anamuita Jin, mwamba anamuita Kang Jibong. Kang Jibong aliomba upambe wampishe kidogo, kwa sababu alikuwa anahitaji kuweza kumrekodi mpenzi wake kwa kila hatua. Chukua video, shika shika. Unafanya nini? Basi ili mradi furaha tu na utani wapo na pale.
사진도 찍.
Wacha tupige picha moja,
이런 게 다 나중에 재산이 되는 거야.
kwa sababu siku moja hii picha inaweza ikawa ni kama mali. Busu gani unaweza kunipiga na kwamba ndio zawadi ya ndoa? Akaambia cha upuuzi, kila siku tu na kupiga busu wewe. Lakini ilikuwepo ni rekodi. Tunakuja katika nyumba, ni damu zinaonekana katika kiganja cha mkono cha mtu huyu, inaonekana amekamata kisu na kina damu, yupo chini amelala, hali yake ikiwa ni mbaya sana, huku akiwa anaweza kuita tu Jin, na macho yake ikionekana kuweza kutobolewa kabisa, kwamba kutokuweza kuona. Tukio gani linaweza kutokea, hakuna yote anaweza kufahamu. Yale tulikuwa tukiweza kuyaona ni rekodi ambayo ilikuwa inaweza kupuliwa katika TV. Ndani ya nyumba hakuwa mwenyewe, bali alikuwepo na mwanamke ambaye inaonekana dhahiri ndiye mke wake, na inaonekana kwamba akapoteza maisha, lakini mkononi kwa ujamaa kuna kisu. Je, yeye ndo kaweza kumuondoa mke wake? Hakuna yote mwenye kuweza kufahamu. Hapo sasa wanaita RUGAL, na huyu ni the king himself, anaita Jin, lakini hamuoni. Nini kimetokea ni fumbo na bado tupo nyuma pazia. Ni katika sehemu ya kwanza kutoka Full Respect Family, moto hapa. Inasemekana majira ya saa 5 police officer aliweza kumuondoa mke wake na kuweza kutobolewa macho yake.
온갖 표창을 받으며.
Sasa ni jambo ambalo lilikuwa likiweza kushangaza kwa sababu ofisa huyu wa polisi ni ofisa mmoja ambaye ni mkubwa na ameshaweza kusolve kesi nyingi sana. Leo kuweza kusemekana kwamba ameweza kuwa ni jambo ambalo limeweza kusitisha hata raia. Na hii kesi inaonekana ni kesi ambayo ni nzito na itaweza kutikisa pia askari wa polisi. Kama askari wa polisi anafanya mauaji, si jambo la kawaida. Waandishi wa habari walikuwa ni wengi wakiwa wanaweza kutuma hizi taarifa. Ikisemekana kwamba ofisa wa polisi kamuondoa mke wake majira ya saa 5 kamili na macho yake amekutanika akiwa ameweza kutobolewa. Yaani mtu aliweza kufanya mauaji Naye macho yake yametobolewa. Sasa inasemekana kwamba ni katika moja ya plani ya kuhitaji kuweza kujisafishia kuonekana kwamba sio ameweza kuhusika na mauaji, kwamba aliweza kushambuliwa. Lakini kuna print, kuna blood imeweza kutanika katika picha na vitu vinginevyo kibao ambavyo ni ushahidi unaweza kumtuhumu mtu huyu kwamba ndiye muuaji. Kwa sababu kuna fingerprints zimeweza kutanika pia katika kisu. Alichukuliwa moja kwa moja kuweza kuishi hospitali kwa ajili ya kuweza kufanya matibabu, angali amehusika na ile tukio, lakini lazima kuweza kusaidiwa ndipo aweze kujibu mashtaka kwa nini kaweza kumuondoa mke wake. Na daktari alipambana kuhakikisha kwamba wanasaidia maisha yake, hali ikionekana ni mbaya kwa sababu naye pia alikuwa na majeraha mengi na macho yake kuweza kutobolewa kwamba haoni. Je, hizi tuhuma ni za kweli kama waandishi wa habari wanavyoweza kusema na askari walivyoweza kuthibitisha kutokana na ushahidi ulioweza kupatikana ndani ya nyumba yake? Hakuna yote mwenye kuweza kujua kwamba nini kilichoweza kutokea. Twende sambamba. Moto ndo kwanza unaanza, wanaita RUGAL. Alifanyiwa matibabu lakini si wa kuona. Macho alitobolewa. Alijitoboa mwenyewe. Sijajua kama kuna binadamu anawezekana kuweza kufanya kitu kama hichi mwenyewe, au ni katika mpambano wake wakati anahitaji kumuua mke wake, basi mke aliweza kumtoboa, siwezi jua. Alilia kwa uchungu sana kitandani, katika mpigo bangili za serikali. Inasemekana kwamba ni police officer, kasha solve kesi nyingi sana. Madokta ilibidi kuweza kuingia katika ward ili kumtuliza. Niacheni niende. Alikuwa na machungu mno.
자네 주장대로 현장을 몇 번이나
Inaonekana mliunganishwa katika eneo la tukio,
아르고스가 자네 아내를 살해했다는
lakini kuna ushahidi mwingine ambao unaonekana kama mke wako aliweza kuuawa na kundi la Argos.
미친놈.
Anasema ni upumbavu, anaweza kufanya mauaji mchana kweupe,
안개범.
하루 이틀은
lakini alikuwepo hai ndio anaonekana kwamba ni muuaji.
개인의 일을
Ili kundi ni kundi la kipuuzi.
시키지 말게.
Anaamini kwamba organization ya askari wa polisi mara kwa mara wanakuwa wakiweza kusingizia watu.
위반.
Unakumbuka kesi yako? Alimwambia naikumbuka. Ni kufuatilia watu wanaweza kuteka waraia, kuwashambulia, kukwepa kodi na kuweza kuua.
고영덕 최하 20.
Ko Yong-dong kama angeweza kukamatwa na kuweza kuhukumiwa miaka 20 gerezani, haya yasingeweza kutokea. Lakini nini kinachoweza kutokea? Waandishi, yani washahidi wanakuwa hawaongei ukweli mahakamani na pia mahakama inakuwa ikiweza kumtetea. Sasa nini? Turudishwe miezi miwili iliweza kupita.
아, 나 혼자 공정.
Siku moja aliweza kumpigia simu binti.
아니, 선배.
Anasema, Jibong, unaonaje kama washahidi tukaweza kuwalinda wenyewe?
기념일에 이러는 거 그거 내
Na sidhani kama ni jambo la heri, kwa sababu hichi ni kipindi cha siku yako ya kuweza kusherehekea siku ya ndoa, ukaweza kujumuisha katika kazi kama inaambia, nitafanya makosa makubwa kama nitakuacha wewe ukaweza kubaki huko mwenyewe.
잡은 물고기로 방심.
Wacha kufikiria kwamba utakuwa umeweza kumkamata samaki, baadaye huenda utakuja kuweza kujutia, maana unaona mwanamke wako ana thamani kubwa sana.
됐다. 증인들 좀.
Okay, nitakuja hapo muda si mrefu na muda wa mahakama umeshaweza kuwadia. Kwa hiyo cha msingi waandae washahidi. Mimi niko njiani nakuja. Hii ni miezi miwili iliweza kupita. Huyu ndo anaweza kumuita Jibong. Aliwasiliana na ofisa wa polisi mwenzake. Utajua jina lake baadaye. Kawasha bike kuelekea sehemu ambapo washahidi wapo. Inabidi kuwaficha washahidi kwa sababu ni tatizo. Bwana wakati anakagua kagua hapa ndani ya ofisa polisi.
왜 그래요?
Kuna tatizo gani? Tulia. Ghafla kuna watu waliingia wakiwa na maski. Hii ni hatari. Ofisa Kim, angalia nyuma yako. Kulikucha pale pale. Sasa angalia shughuli. Kuna kundi wanaliita Argos. Hii ni miezi miwili nyuma kabla ile tukio. Mwamba anakumbuka wakati huo anahojiwa kutoa maelezo nini kilichoweza kutokea, kwa sababu anatumiwa na kesi ya kuweza kumuondoa mke wake. Binti alizimishwa na polisi kadhaa pia walizimishwa. Jibong wakati huo naenda wanafika sehemu ambapo washahidi wapo. Kuna washahidi wa kuweza kutoa ushahidi mahakamani na kuna mtu ni lazima kuweza kuhukumiwa. Inasemekana kwamba kama washahidi wangeweza kuwa makini na wangeweza kutoa ushahidi, basi mtu huyo at least angeweza kuhukumiwa miaka 20. Mambo mengi yasingeweza kutokea, watu wasiokuwa na hatia wasingeweza kufa. Alipofika hapa mazingira yalikuwa ni tofauti, akaruka geti. Si mzembe kabisa. Kina watu hao wanavaa maski kutokuweza kuonyesha sura zao. Kuna watu wanajiita Argos. Hii hapo wanaita RUGAL.
Kavuta bastola, mazingira yalikuwa ni tofauti. Usalama pia ni sifuri. Kama ofisa wa polisi lazima kujihami kwanza. Kuna mtu akapita na spidi hatari hapa nyuma. Hujakaa vizuri. Kaanza kumshambulia. Pewa kitu. Kibo chande. Sio mzembe. Kulikucha mzee. Hapo ikawa ni shughuli. Kula nondo. Leta mizingo ya ajabu hapa. Sasa kuwai ndani. Kindani hakuna cha mshahidi, hakuna cha nini, maofisa wa polisi walikopo hapa, hakuna hata mmoja anaweza kuonekana. Wako wapi? Hakuna yote mwenye kuweza kufahamu. Argos ni akina nani? Polisi officer pamoja na mshahidi walikamatwa na kuletwa katika ile ziwa. Mama analia sana, yuko na mtoto wake. Ah, iko njemba hapa. Hainaga pressure. Mazingira yanaonekana ni mazuri. Kwake ni furaha, lakini hatari sana, ana roho mbaya kishenzi. Ni sheria ya Argos. Katika misheni za kigaidi wanavaa maski. Nao ndo Argos. Kamwangalia mshahidi.
조용.
Kaa kimya.
내가
Mimi kavuta bomba. Umeona hii?
쟤네랑 얘기할 게 있거든?
Nahitaji kuweza kuongea na wale.
시끄럽게 하지 마.
Kwa hiyo kaa kimya. Sio kuongea na wewe, sina shida na wewe mshahidi. Ni chuma na kula. Hey. Tukana kinyama. Polisi ofisa watatu wakatolewa vitambaa, binti akaachwa.
아니, 괴롭힌 건 경찰인데
Unajua polisi ndio wanatufanya tunasumbuka sana.
꼭 내가
Lakini sisi ndio kwanza, yani mnanifuata kama vile mimi ndo mtu mbaya. Tafadhali naomba usiniue.
이제 막 따라 이 돌.
Nina binti ndio anasherehekea siku yake ya kuzaliwa.
아이, 참.
Pumbavu. Wote mtaweza kupelekwa sera. Haijalishi nini kitakachoweza kutokea kwa njia moja ama nyingine. Sisi ndio wa kwanza ambao tuna hasira.
죽고
Una ushahidi na mshahidi tayari ameshaweza kufa.
죽고
Eh?
네.
Na nikiangalia sasa hivi kesi itakuwa imeshaweza kuanza mahakamani. Mtatufungaje sasa? Huyu ndio alikuwa akiweza kushtakiwa. Hili ndio eneo la mshahidi na mshahidi hajafika mahakamani, kesi imeanza. Prosecutor huyu hapa. Hey prosecutor.
증인의
Je, una confirmation yoyote kuhusiana na mshahidi? Akaambia ndio. Lakini nini? Yupo wapi mpaka sasa na muda umekwisha? Bwana akawa anacheka, ambaye ni mshtakiwa, cheka vibaya mno kwa sababu anajua nini kinachoweza kuendelea.
보게 될걸.
Kutuua sisi sio kwamba utaweza kuikwepa mahakama.
아르고스의 내부 총질할 놈 하던데.
Watu wengi ndani ya Argos wapo tayari kuweza kutoa maelezo na kuweza kupinga wewe.
김승경 같은 놈들.
Mwangalie panya kama huyu ofisa Kim.
자식 사랑이 끔찍하더라.
Nafikiri anapenda sana vijana wake kuliko kuweza kujali vijana wa watu wengine. Wakati anakimbia, wewe pigwa rungu wa kichwa, biashara ikaisha. Ofisa Kim, binti anaita kwa uchungu. Te. Mzee aliuawa ambaye na mtoto wake, anasema na binti ambaye ndo anashirikia siku yake ya kuzaliwa. Wanamuita Inspector Moon. Binti anaita Inspector Moon. Kutua katika ile ziwa, chini ya ziwa kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuweza kuficha maiti chini ya ziwa. Wote ni Argos. Wamejipanga. Safisha hapo. Ujamani hatari. Sasa kabaki binti. Anaambia mwanaharamu, niachilieni. Jamaa kamweka target, anataka kumfumua binti, sasa kuna mpambe wake anamzuia. Huyu ni mbwani. Toka hapo. Sogea. Hataki kusikia. Sasa ni anawaunganisha wote, kapigwa chuma.
Chini. E baba. Kazama kwa mkali. Kapitiliza kwa binti. Ilikutana naye ya kichwa. Yaani anaua ndege wawili kwa jiwe moja. Binti Charlie, partner wa karibu sana na Kang Jibong, ambaye ndo anatoa story kwa ofisa ambaye anampeleleza sasa baada ya kutuhumiwa juu ya kesi ya kuweza kumwondoa mke wake. Kucheki ilionekana biashara kuisha na huu ni mpuzi tu. Haya, safisha hapo. Lakini kumbuka hiyo ni sehemu ya kwanza na hii hapo wanaita RUGAL na huyu hapa ni The King himself kama kawaida. Kumbuka inatoka Full Respect Family. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu ya pili? Usibanduke hapo hapo ulipo, tunazidi kuweza kusonga mbele zaidi. Mziki ni mzito, ndo kwanza ya baridi. Ni shughuli. Tukutane katika sehemu ya pili, itaweza kutupa majibu zaidi. Hii hapa ni katika sehemu ya kwanza tu, wanaweza kuita RUGAL. Ngoma ni tight na tuko na wababe kweli. Ni mziki wa kufa mtu. Katika sehemu ya pili, nini kinajiri? Aha, ni shida.
교란이요?
앞으로는 안 져. 절대로. 그 어떤 싸움에서도.
현금 트럭을 도난당했습니다.